Wakati wapiganaji wa kundi la M23 wakiendelea kujitanua mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, serikali ya Uingereza imeanza kutekeleza ahadi ya kuiwekea vikwazo Rwanda huku ikiishurutisha kutowafadhili wapiganaji hao. Rwanda imekuwa ikituhumiwa na serikali ya Rais Felix Tshisekedi wa DRC na Umoja wa Mataifa UN kuwafadhili waasi hao. Hata hivyo, Rais Paul Kagame kupitia mahojiano yake na CNN mwezi uliopita alikanusha kulifadhili kundi hilo. Rais Kagame alipoulizwa juu ya uwepo wa askari wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF, alidai hana taarifa ya uwepo wa askari wa Rwanda ndani ya ardhi ya DRC, huku akisema kinachofanyika ni operesheni zinazolenga kuwakamata waasi wa FDLR wanaotishia amani ya Rwanda. Shirika la habari la Associated Press AP limeripoti leo Jumatano Februari 26, 2025 kuwa Uingereza imeanza kuiadhibu Rwanda kutokana na uhusika wake katika uvamizi unaoendeshwa na M23 mashariki mwa DRC na uhalifu dhidi ya haki za binadamu nchini humo. Miongoni mwa hatua ambazo zimechukuliwa ni pamoja na kusitisha misaada ya moja kwa moja ya kifedha ambayo haihusishi misaada kwa wananchi maskini wa taifa hilo. Uingereza pia imetangaza kusitisha ushirikiano wa maofisa wa ngazi za juu kwenye hafla zinazoandaliwa na serikali ya Rwanda pamoja na kupunguza shughuli za kukuza biashara na taifa hilo la Afrika Mashariki. Taarifa ya kuanza kutekelezwa kwa vikwazo hivyo imetolewa kupitia taarifa ya Ofisi ya Mambo ya Nje, Jumuiya ya Madola na Maendeleo ya Uingereza. Taarifa hiyo iliripotiwa na AP imesema serikali ya Uingereza pia itashirikiana na mataifa mengine kujadili namna ya kuangalia uwezekano wa kuiwekea vikwazo vipya taifa la Rwanda. Hatua zingine ni pamoja na kusimamisha mafunzo ya kijeshi ya siku zijazo na kupitia upya leseni za mauzo ya nje kwa jeshi la Rwanda, na haikufahamika mara moja ni kiasi gani cha msaada wa kifedha wa moja kwa moja ambacho Rwanda inapokea kutoka nchini Uingereza. Hatua hizi zinaongeza shinikizo kwa Rais Paul Kagame ambaye kwa mara nyingi amekuwa akijitetea juu ya nchi yake kulinda mipaka yake dhidi ya eneo la mashariki mwa DRC, eneo ambalo utulivu wake umetoweka kutokana na mapigano kati ya vikosi vya jeshi la serikali la FARDC dhidi ya waasi wa M23. Kagame anakabiliwa na madai yanayoongezeka ya uchokonozi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Takriban wanajeshi wa Rwanda 4,000 wanadaiwa kuwa wanapigana bega kwa bega na waasi hao wa M23 mashariki mwa DRC. Waasi hao sasa hivi wameiteka na kuidhibiti miji mbalimbali ikiwemo mji wa Goma ambao ni makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini na Bukavu ambao ni makao makuu ya jimbo la Kivu Kusini, kulingana na ripoti za wataalamu wa Umoja wa Mataifa. M23 ni kundi lenye nguvu zaidi katika makundi mengi ya waasi yanayopigania udhibiti wa mashariki mwa DRC, eneo lenye utajiri mkubwa wa rasilimali za madini ambazo ni muhimu kwa teknolojia ya kisasa duniani. Rais Felix Tshisekedi wa DRC amekataa mazungumzo ya amani na waasi wa M23 licha ya wao kuendelea kuteka maeneo zaidi, akiwatuhumu kuwa jeshi la mamluki la Rwanda lenye njama za kupora utajiri wa asili wa nchi yake kinyume cha sheria. Mamlaka za Rwanda zimeelezea hatua ya Uingereza kuiwekea vikwazo kama adhabu na shuruti zisizofaa. Nanukuu, ni jambo lisilo la busara kutarajia Rwanda kuhatarisha usalama wake wa taifa na usalama wa wananchi wake, ilisema serikali ya Rwanda katika chapisho lake la mtandao wa X, zamani Twitter. Hatua hizi hazisaidii Kongo wala hazichangii kufanikisha suluhisho la kisiasa la kudumu kwa mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo. Mwisho wa kunukuu. Mbali na Uingereza, Marekani nayo tayari imemwekea vikwazo ofisa mkuu wa serikali ya Kagame kwa madai ya kuhusika kufadhili uasi wa watu hao wa M23. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya EU Kaja Kallas wiki hii alisema kuwa machafuko yanaendelea nchini DRC hayawezi kujadiliwa. Alisema mashauriano ya ulinzi kati ya EU na Rwanda yamesitishwa na makubaliano yao kuhusu malighafi muhimu yaliyotiwa saini mwaka mmoja uliopita yatapitiwa upya. EU na Rwanda pia hushirikiana katika misheni za kulinda amani katika mataifa ikiwemo Msumbiji na maeneo mengine. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mapigano mashariki mwa DRC yanahatarisha usalama wa eneo zima ambalo limekumbwa na migogoro ya muda mrefu iliyofanya mamilioni ya raia kuwa wakimbizi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.